Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada ZUCHU ameweza kufanya interview. Aliweza kufanya interview kipindi yuko Iringa. Hii interview bwana imeweza kuruka siku ya jana usiku na amefanya na Wasafi, alikuwa na Mchaga OG. Ameulizwa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea bwana recently, kwa sababu sasa hivi tunaona sekeseke ambalo lipo. TANASHA Donna Oketch kuja Tanzania kumebadili mambo mengi sana. Kumeibua pia mambo mengi sana. Kati ya ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz penzi lao na nini. Watu wanadai kwamba ZUCHU anaumia, na moja kati ya kitu pia ambacho ameweza kukijibu ni hicho kwamba bwana ujio wa TANASHA Donna Oketch, ZUCHU kuumia, lakini pia jinsi ambavyo ukaribu wake TANASHA pamoja na DIAMOND ulivyo, watu wanahisi kwamba labda TANASHA ataachwa. Ameulizwa vitu vingi by the way na ameweza kuvijibu. Ameulizwa kuhusiana na ndoa yake na DIAMOND Platnumz, ameulizwa kuhusiana na issue nzima ya kukorofishana na Mama Dangote, kaulizwa kuhusiana na issue nzima ya kuhusika katika malezi ya wale watoto wa kwake DIAMOND Platnumz. Lakini pia akaweza kuulizwa kuhusiana na mapenzi yake kwa ujumla, kuhusika katika kuvunja vunja vitu kisa wivu wa mapenzi. Vyote hivyo ameweza kuvijibu TANASHA Donna Oketch. No, ZUCHU. Unaona bwana, lakini kitu ambacho nataka tuanze nacho ni hiki ambacho ZUCHU bwana ameweza kujibu kwamba bwana ukaribu wa TANASHA na DIAMOND Platnumz labda unamwathiri, labda watu wanahisi labda ataachwa, anaumia, itafika sehemu labda atachoka, atachukua hatua na nini, labda ujio wa TANASHA Donna Oketch unamuumiza, anatamani labda hata TANASHA aondoke, unajua zile. Ya, ameweza kujibu na majibu yake yalikuwa kama hivi ZUCHU.
Mimi kipindi naanzana naye nilijua ana watoto kusema za ukweli, na nilijua lazima ashiriki kwenye vitu vya watoto wake. Kiuhalisia ukiacha mitandao yani ukifuatilia sana vuta nikuvute za mitandao hutaishi maisha yako ya uhalisia na ya ukweli. Nasibu ana watoto na kila siku atakuwepo kwenye maisha ya watoto wake. Wata celebrate birthdays, watakuwa na sikukuu na ni lazima wazazi wenza wawepo. Umenielewa? Wale wameshakuwa familia mpaka mmoja wao azikwe, na hata mmoja wao akizikwa lazima bado watakuwa nini? Ni mwanafamilia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na wala haikuwa tatizo, kwa sababu obviously mtu akiwa na mtoto chochote kinachoendelea behind the scene ama kama kuna sherehe lazima unajua, you understand? Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea.
So yeah, ndo hivyo ZUCHU bwana ameweza kuzungumza kwamba bwana kwanza sherehe alikuwa anaijua, maanake ukataji wa keki ambao ulifanyika na watu wakawa wamezungumza sana. ZUCHU anakuambia kwamba alikuwa anajua, kwa hiyo hakuona kipya pale. Kwa hiyo ambao walikuwa wanasema kwamba bwana labda ZUCHU anaumia na nini, kumbe kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea basi ZUCHU alikuwa anapewa taarifa before. Naona bwana kwamba kesho mpenzi wangu tutakuwa tunaenda labda sehemu fulani kukata kitu fulani, kufanya kitu fulani, tutakuwa na party fulani, tutakuwa na kitu fulani, tutaenda sehemu fulani, unajua zile anaambiwa kama mpenzi. Lakini pia akadai alipoingia katika mahusiano na DIAMOND Platnumz alijua kwamba bwana DIAMOND ana watoto, lakini pia wale watoto wana mama zao, lazima kuna kushiriki katika malezi, wanakutana. Anasema kwamba kuachana kwao labda mmoja afe, lakini hata kama akifa lazima bado atabaki kuwa kama part ya familia. So let's say labda DIAMOND Platnumz kafariki, haiwezi kusababisha TANASHA Donna Oketch akawa si mwanafamilia wa Mama Dangote. Kwa hiyo kuwepo kwenye ile familia ni kitu ambacho kipo daima na milele, kutokana na uwepo wa NJ, kutokana na kwamba tayari wana watoto. So yeah, ndo kitu ambacho ZUCHU kaweza kukijibu. Nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu za watu, tuone wanasema nini. Kama huyu hapa alisema ZUCHU is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yakaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa, kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi, basi ujue kila mtu anatumiwa.
Hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao na ndoa zingedumu sana na hata wapenzi wangedumu mno. Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa. Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia. Kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili, keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love, much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%. Kwa sababu kwamba keep going my dear. Kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna sio Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah well said Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen. Kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba well said Zuchu haki Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yeye akaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao. Kwa sababu kwamba love you girl.